Kwa hiyo hiyo siku ya tarehe 10 mimi nilikuwepo hapa kazini mida ya saa 12. Mimi nilikuwa muda wangu wa kukabidhi kazi umeshafika. Mimi nikawa nimekaa kwenye gari, nikawa nabadilisha nguo, akapita akasalimia, tumsifu Yesu Kristo, waliokuwepo nje, walinzi wa usiku wakaitikia. Mimi kwa vile nilikuwa ndani ila sauti nilisikia, ila sikupata kumsikia, nimuone kwa umbali kule, mara toka. Mara nyingi akitoka asema naenda kufanya zoezi mwanangu, siku ya mwisho, siku ile ya wiki iliyopita alikuwa anatoka. Akasema mwanangu ngoja nikafanye zoezi, nikasema sawa. Ila juzi hiyo mimi sikupata kuonana naye kwamba hapa ana kwa ana. Mimi nilikuwa ndani, nilikuwa nabadilisha nguo, muda wangu wa kutoka ulikuwa umeshafika. Kwanza mara ya kwanza mimi nilikuwepo hapa, nilikuwa nimekaa hapa asubuhi inavyofika nikapata taarifa kwamba Father kutoka hivyo toka ile saa 12 hajarudi. Nikamwambia wao hajarudi, walinzi wa usiku ndio ananiambia mimi. Nikasema sawa. Ndo walivyoniambia hivyo ndo Father akaja akanielekeza kwamba ndio usiku nilikuwa namtafuta. Akasema sawa. Ndo hapo sasa ngoja nitoke kwenye ibada ili tufuate utaratibu. Alivyorejea Father akawa ameshaingia humo ndani, akapaki gari akaondoka na Father mwenzake. Sasa sijajua aelekea wapi, alivyoelekea huko mida ya jioni ndo wakaja kusema pale kwamba Father ametuacha. Nilishikwa na majonzi sana, nilihuzunika mpaka Mwenyezi Mungu aipokee roho yake mahali pema peponi.
Wa Malawi tumekuta mwili wake ukiwa umeviringishwa kwenye blanketi, umetupwa kwenye mto ule, mto ulioko pale chini Jacaranda. Chanzo cha mauaji haya kwa kweli, huyu mtu amekatwa kwa kutenganishwa mwili kiwiliwili na kichwa. Chanzo bado tunaendelea kufanya uchunguzi, na nitoe rai tu kwa wana Mbeya na Watanzania wanaotusikiliza, hebu watusaidie kutupa taarifa, kulikuwa na mgogoro gani? Kwa sababu sio kifo cha kawaida. Ye tarehe 10 aliaga kutoka hapo Youth Center hapo kwamba anakwenda kwenye mazoezi, na kweli watu wengi wanapenda kutumia ile eneo la Jacaranda kwenye ule mlima kushuka na kupanda, kutembea, kukimbia, mazingira kama hayo. Lakini sasa tunapokuja kukuta mtu kauawa, katenganishwa kiwiliwili, kichwa pembeni na kiwiliwili pembeni, tunapata shida ya kujua kwamba ni kitu gani. Lakini polisi tunaendelea na uchunguzi, tutatoa taarifa kamili ya kilichojiri tutakapokuwa tumekamilisha. So far tunachokibaini ni kwamba ni mauaji ya makusudi. Yaani ni mtu ameamua kuviria, kuna kitu kilikuwa kinamuuma. Kwa hiyo akamtafuta mpaka akamchinja. Sasa tunachosema, tunajaribu kutumia njia zetu za kisayansi kuchunguza nani kafanya hili. Kwa hiyo sasa hivi mpaka sasa tunasema ili tusije tukaharibu ushahidi, tutakuja kutoa taarifa kamili kilichotokea baadaye. Lakini tunaamini tutafanikiwa. Ya, huyu anafanyia kazi hapa Youth Center hapa kwenye hili jimbo kuu la Mbeya. Eneo lake analoishi ni hapo makazi opposite na hiyo benki ya nani ya CRDB, hilo jengo la insurance hapo ndiko anakokuwa anaishi. Lakini tunaendelea kuandika maelezo. Hata saa hizi tulikuwa na watu tayari, tunaendelea kupata maelezo yao ili watuthibitishie ni kitu gani kimetokea. Ya, ni wasii tu. Sisi kama jeshi la polisi hatuwezi kumvumilia hata mmoja. Atakayebainika kushiriki kwenye mauaji ya namna hii tutamchukulia hatua, ni kumshtaki kwa kesi ya mauaji na atatendewa kwa mujibu wa sheria. Nitoe rai kabisa, kama una visa na mwenzako vya aina yoyote vinavyokusibu, hebu toa taarifa jeshi la polisi. Tuna dawati liko pale kwa ajili ya hizi kesi za GBV. Kama kuna chochote kinachohusika, tupigie simu, njoo ofisini, eleza shida yako uweze kupata suluhisho, lakini sio kujichukulia hatua ya kumtoa mwenzio uhai.
Mwaka mmoja wa mama na Paradise Mission Pre and Primary School.
Tuonyeshe kwa vitendo kwamba Rais wetu Samia sio mchezo mchezo, anatekeleza miradi kwa wakati. Ndani ya mwaka mmoja amefanya makubwa kama haya. Hiyo ndio dhana ya kazi inaendelea. Kazi inaendelea manake anaendeleza yale na anaanzisha na mengine.
Nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea agenda ya kufumua mitaala ili watoto wetu waendane na mazingira ya Kitanzania, waendane na mazingira ya kujiajiri, ya kuajiriwa, waweze kutengeneza fursa ya pamoja ya kuweza kutengeneza ajira wao wenyewe bila kumtegemea mtu yoyote.
Sisi ni vijana na yeye ni mama, kazi iendelee.
Tumia fursa hii kujiunga na Paradise Mission kwa darasa la 5 na la 6. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Wahi sasa, nafasi ni chache.
Paradise Mission, education is the pride of our nation.